Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuelezana mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba unaondoa foleni kabisa ndani ya jiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wakala wa barabara TANROADS wanakuja kusaini mkataba mkubwa kabisa siku ya tarehe 14, siku ya Jumanne, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa tunasaini mkataba ambao wa ujenzi wa barabara njia nne kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi. Takribani urefu wa barabara hii ni zaidi ya kilomita 29. Kwa mimi niseme tu kwamba nawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya, kwa sababu barabara hii inakwenda kuwasaidia wananchi wote kuanzia wilaya ya Rungwe, wilaya ya Mbarali, wilaya ya Chunya, wilaya ya Kyela na wilaya ya Mbeya yenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawakaribisha sana. Tutakuwa na Mheshimiwa Waziri ndio atakayekuwa mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, ambaye atakuja ili tuweze kuungana kwa pamoja, akija kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kutoa kibali cha kuruhusu mradi huu sasa uanze kujengwa ndani ya jiji la Mbeya. Na mradi huu maana yake ni kwamba unakwenda kuondoa kabisa foleni ndani ya jiji la Mbeya, na tunakwenda sasa kutengeneza barabara ambazo zitakuwa njia nne ambazo zitakuwa zawapita kwa magari, lakini pia kutakuwa na njia moja ya pembeni ambayo itakuwa inapita watu wa bajaji, lakini na watu pia watembee kwa miguu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawakaribisha wananchi wote, na mkataba huu utakwenda kusainiwa eneo moja maarufu kwa jina la Kabwe Stand, ambapo ndipo tutakapoenda kusainiwa huo mkataba. Na nichukua nafasi hii pia niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi kwa mchakato mzima wa kumtafuta mkandarasi ambaye atajenga mradi huu kwa kiwango cha lami barabara za njia nne. Lakini pia jambo la pili nimshukuru sana injinia wetu wa mkoa ambaye muda wote amekuwa akitushirikisha kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na mradi wetu wa njia nne katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan ndani ya jiji la Mbeya. Lakini pia niwatoe mashaka wananchi kwamba mradi huu baada ya kusaini tu, muda mfupi baadaye mkandarasi ataanza kumobilize au kuleta vifaa vyake tayari kwa kuanza ujenzi wa barabara njia nne ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia utoaji wa fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii ya njia nne ndani ya jiji la Mbeya, na inaenda kuondoa kabisa foleni ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo hata wageni kutoka Malawi, kutoka Zambia, kutoka Kongo, kutoka Angola, Zimbabwe sasa watapita kwenye eneo letu la jiji la Mbeya kwa wakati na kuendelea na safari zao kuelekea maeneo mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam.